بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, naendelea katika darasa letu la kitabu Masharti ya Sala, kitabu cha al-Allama al-Mujaddid Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. الشرح ni sharh ya الشيخ العلامة المحدث عبد المحسن بن حمد العباد البدر حفظه الله تعالى ومتعه بالصحة والعافية. Tulishilia katika ashartu athamin, sharti ya nane katika shurutu alwudu. Shurutu salati tumezitaja ngapi? Shurutu sala mpaka sasa tumezisoma ngapi? Tumesoma ngapi? Nne. Alafu tukatoka, si ndio? Tukaingia kwenye nini? Kwenye udhu. Kwa maana tutarudi tena, si ndio, kwa mbele kumalizia shurutu as-sala. Kwa hiyo mtu sijakaelewa kwamba tumesoma ziko nne peke yake. Kuna vitu vimeingiliana, shekhe akavimaliza hivyo, alafu akarudi tena kule kule. Anasema hafidhahu Allah ta'ala, wa shartu at-tasi'u, na sharti ya tisa katika masharti ya udhu, izalatu ma yamna'u wusulahu ila albashara. Izalatu ni kuondoa ma yamna'u wusulahu, yale ambayo yanazuia kufika kwake maji, ila albashara, kunako ugozi, yani kunako ngozi. Wazee wetu wakifasiri bashara kwenye fiqh zile za kizamani wanasema kunako ugozi. Ma yamna'u usula alma, kuondosha kile ambacho kinazuia usulahu, kufika kwake maji, ila albashara, katika ugozi. Anasema fala budda fil wudhu'i, hivyo ni lazima katika kutawadha au katika udhu, katika masharti yake hayo, min wusuli alma'i ila a'dha'i alwudu'i, ni lazima min wusuli alma'i, yafike maji, ila a'dha'i alwudu'i, yafike vyema maji katika viungo vya udhu. Ili jambo ni lazima. Wayajibu izalatu ma yamna'u wusulahu ilaiha, wayajibu, na ni wajib, izalatu, kuondosha, ma yamna'u wusulahu, yale ambayo yanazuia kufika hayo maji, ilaiha, kunako ugozi huo. Hilo ni sharti la udhu. Kwa kama kuna kitu kimekuganda kwenye ngozi yako, lazima ukiondoshe. Wale wanaopaa samaki, anaweza akagandwa Na nini naitwaje lile la samaki linalomtoka, gamba la samaki likamganda sehemu asione, na linakuwa likiganda linakuwa gumu kutoka. Huo ni mfano. Au mtu kadondokewa na maji ya mshumaa sehemu ya viungo vyake vya udhu. Anasema wayajibu izalatu ma yamna'u wusulahu ilaiha, na ni wajibu kuondoa au kuondosha ma yamna'u wusulahu ilaiha, yale yote ambayo yanazuia usulahu, kufika kwake hayo maji, ilaiha, kunako ugozi huo. Katini, kama vile tope, wal ajini, na ngano, watila, na rangi, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, mimma yughatti albashra, katika vile ambavyo vinaziba ugozi. Lazima uhakikishe kwamba hivyo vitu havipo. Amma ma yughayyiru al-launa, ama vile ambavyo vinabadilisha rangi, wala yughatti albashra, wala havizibi ugozi, kalhinna, kama vile hina, fa inna dhalika la yu'athir, hakika hivyo haviathiri, hina haiathiri. Kadhalika piko, ikiwa tu inabadilisha rangi lakini haizuii maji kufika pale, hivyo haviathiri pia. Wa shartu al-ashiru, na sharti la 10 katika shurutu alwudu, dukhulu waqti ala man hadathuhu daimun. Dukhulu waqti ni kuingia kwa wakati, wakati wa sala, kwamba huyu anapotaka kutawadha asubiri mpaka ufike wakati wake wa sala, muda wa kuwa ana uchafu ambao ni endelevu. Mwenye uchafu endelevu astawadhe mpaka ufike wakati wa sala. Tutaona maana ya uchafu endelevu, atauzungumza Sheikh. Hiyo ni sharti la 10 limewekwa kwa mtu mwenye matatizo maalum. Dukhulu waqtin ni kuingia kwa wakati, ala man hadathuhu daim, juu ya yule mtu ambaye hadathi yake ni yenye kudumu, ni endelevu, lifardhihi, kwa ajili ya kusali faradhi yake, kinyume na mtu ambaye hana hadath ambayo ni endelevu. Yeye huyo atasali kwa udhu aliokuwa nao muda wa kuwa haujatenguka. Anaweza akautumia udhu wake kuswali vipindi viwili, adhuhuri na alasiri, au akaswali vipindi vitatu, adhuhuri, alasiri, magharibi, bali anaweza akaswali swala zote tano muda wa kuwa hajatengukwa na udhu. Ama mwenye hadath ambayo ni endelevu, mara kwa mara humtoka, huyo asubirie mpaka uingie wakati wa swala. Walmaana, maana yake maneno haya, anna man kana bihi salasu baulin, ni kwamba yoyote yule ambaye ana kisalisali cha mkojo, wanakiita hivyo, ndivyo tulivyosikia mashekhe zetu wakitutafsiria. Mashekhe wa leo wakukaa kwenye majamvi. Anna man kana bihi salasu baulin, kwamba yoyote mwenye kisalisali cha mkojo, yani mkojo haumkatiki, mara kwa kidogo anahisi kuna vitone vimemwagika huko. Wengine wanakuwa katika umri fulani hivi, ameshakwenda basi unakuwa hivyo, ana kisalisali huyo cha mkojo. Kuna kisalisali cha mkojo na kuna kisalisali cha upepo, muda wote anatoka upepo tu, kwa dakika mbili pu. Wazee wanasumbuliwa na maradhi haya, kisalisali cha mkojo.
Ndio wale ambao waweza kukaa chooni kwenye kukojoa tu akakaa dakika 5 6. Tena ukikuta yule ambaye akafundishwa kwenye madhehebu kwamba lazima ujikohoze na nini, mara usimame alafu uinuke ukae, anapata tabu mtu. Umsikia mtu peke yake ameambiwa afanye hivyo. Waswasi, kwa ni waswasi, kwa maradhi mengine. Kwa hiyo mtu ambaye ana maradhi haya anasomebainisha ahlul ilmi, masala haya sio ya leo. Anaweza kuambia mtu sasa nimetoka chooni nimenawa vizuri alhamdulillah, lakini nahisi kama vile kwenye ule mfereji wa dhakari yangu bado kuna vitu vinataka kushuka. Nikishamaliza kutawadha, labda nikileta takbira Allahu akbar, nahisi kama kuna kijitone kimenianguka. Anapata shida, anaambia wewe endelea na swala yako, endelea na swala yako. Lakini ikifika wakati wa swala, nenda zako chooni kwanza, alafu chukua maji hata kwenye kiganja chako, unyevu wa maji ule, pangusa pangusa kwenye nguo yako ya ndani, ile sehemu unayohisi kwamba huenda labda kimeanguka hapa, utakuwa na kazi hiyo. Alafu anavaa nguo yake, anatawadha, anaendelea na mambo yake mengine. Tumeelewana vizuri hapa? Anasema wal maana anna man kana bihi salasu baulin, yule ambaye ana kisalisali cha mkojo, au takhruju minhu rih bistimrarin, au akawa anatokwa na upepo kwa uendelevu, kwa mwendelezo, istimrar, mara kwa mara anatokwa na upepo. Tukisema kwamba subiri mpaka upepo uishe ndio utawadhe, anatawadha katikati ya udhu, upepo unaotoka. Subiri tena mpaka ukatike, swala itapigwa takbira ya ihram, yeye bado anapambana na upepo wake mpaka watu wanatoa salamu, yeye bado huyu ana kisalisali cha upepo, atawadhe aende akaswali. Fattaqullaha mastata'tum, ma amartukum bihi min amrin fa'atu minhu mastata'tum, ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Hizi zote ni kawaida amma zinafanya kazi kwenye maeneo kama haya na mengineyo, kwamba wewe mzee muogope Allah, muabudu Mola wako kadiri ya uwezo wako. Uwezo wako wa kibinadamu Mola wako ameuona. Haya mengine yako nje ya uwezo wako wa kibinadamu. Hii ni jaala ya Allah amekujalia, ushakuwa hivyo. Mola wako anakuona kwenye moyo wako unavyoumia. Muogope Mola wako, muabudu kadiri ya uwezo wako. Uwezo wako umeishia hapo. Wakadhalika almar'atu almustahadha, vivyo hivyo mwanamke mwenye istihadha, mwenye damu ya maradhi. Istihadha ni damu fasadi, damu ya uharibifu, damu ya maradhi, sio damu yake ya hedhi. Mwenye damu hii ya istihadha atatawadha kila wakati wa swala ukifika. Fa inna haulai, kwani hakika watu wa aina hii, yatawadhauna inda dukhuli alwaqti, watatawadha hawa wakati wa kuingia kwa inda dukhuli alwaqti, wakati wa kuingia kwa wakati, likulli salatin mafruḍa, kuingia wakati wa kila swala ya faradhi. Asiseme kwamba mimi sijakwenda chooni bwana, lakini si ulikuwa na kisalisali cha mkojo si ulikuwa na kisalisali cha upepo wewe si una hedhi istihadha tawadha. Falau tawadha ahaduhum li salati adh-dhuhri, lau ikitokea mmoja wao amesali kwa ajili ya sala ya dhuhuri, baada dukhuli waqtiha, baada ya sala hiyo kuingia wakati wake, wasallaha, kisha akaiswali ya dhuhuri, thumma dakhala alayhi waqtu al-asri, kisha akaingiliwa na wakati wa salatu al-asri. Anasema fala yusalli al-asra, huyu haruhusiwi kuiswali alasiri biwudu'i dhuhri, kwa ule udhu wa adhuhuri, bal alayhi an yatawaddaa, bali ni juu yake atawadhe, baada dukhuli al-asri, baada ya kuingia kwa salatu al-asri, li salati al-asri, Kwa lengo la kuiswali hiyo swala ya alasiri, achukue udhu mwingine mpya, asitosheke na udhu wa adhuhuri. Wayadullu lidhalika, na lile ambalo hujulisha juu ya hukumu ya hilo, amruhu sallallahu alayhi wasallam li Fatimata binti Abi Hubaysh, ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amruhu ni amri yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam li Fatimata binti Abi Hubaysh, kumamrisha mama Fatima binti wa Abi Hubaysh radhiyallahu anha. Wa kanat mustahadha, na alikuwa ana istihadha, ana damu ya maradhi. Anauliza al-akh, mwanamke huyo kwenye ndoa ya mumewe anakuwaje? Anaingiliwa na mumewe. Mwanamke mwenye istihadha anafunga, anafanya jimai, hakuna ubaya katika hilo, wamesema ahlul ilm. Anasema li Fatimata binti Abi Hubaysh, kumamrisha Fatima binti wa Abi Hubaysh. Wa kanat mustahadha, na alikuwa binti Abi Hubaysh ana istihadha, ana damu ya maradhi, sio damu ile ya hedhi, damu ya mfisidiko. Amemwamrisha nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? An tatawadda likulli salatin, atawadhe kila unapofika wakati wa sala. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Aisha. Anasema Aisha, matni ya hadith, jaat Fatima bintu Abi Hubaysh, alikuja Fatima binti Abi Hubaysh radhiyallahu anha ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema Fatima kumuuliza Rasulul Akram alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inni imra'atun ustahadhu, hakika mimi ni mwanamke ambaye napatwa na damu ya maradhi, fala athhur, sitahariki, hainikatiki hii damu hii. Afa ada'u salata, je, naruhusiwa kuacha kusali? Damu hainikatiki ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kumjibu Fatima, la, hapana, hapana, innama dhalika irq, hakika si vinginevyo, hiyo ni damu tu ya kufisidika. Walaisa bihaidhin, hiyo si hedhi, ile hedhi siyo hiyo, hiyo ni damu fasad, damu fasid. Wengine wanasema ni damu marad yanshau an inqita'i irq fi rahim, sababu yake ni kwamba kuna kukatika mishipa fulani katika arrahim, kama tumbo ya kina mama. Mshipa huo huitwa al-adhil. Hawa wanazungumza ahlul ilm kusherehesha hiyo. Walaysa dhalika ad-damu haidan shar'iyya, na hiyo huwa sio hedhi ya kisharia. Wala tajri alayhi ahkamu al-haidh ash-shar'iyya, wala kwa damu hii hazipiti zile hukumu za hedhi za kisharia, kwamba asiswali, asifunge, asiingiliwe, hazipiti hukumu hizo kwenye damu kama hii ambayo ni irq, inatokamana na mshipa kumkatika huko kwenye sehemu zake. Haya wanayasema ahlul ilm, na madaktari wetu nao wana lugha zao nyingine wanazungumza juu ya masala haya kwamba sababu yake ni nini damu kama hiyo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akamwelekeza Fatima radhiallahu anha, kumwambia hiyo sio hedhi. Fa idha aqbalat haidhatuki, ukifika wakati wako wa hedhi unaojua kwamba hizi tarehe zangu zaanza kesho, kesho, kesho kutwa mtondogoo, siku zangu zimekwisha. Ukifika wakati wako ule wa hedhi ule, fa idha aqbalat haidatuk fad'i salata, acha kuswali, Kadiri ya zile siku ambazo unaingia ndani yake katika hedhi. Wa idha adbarat, na zikipita siku zile zako za hedhi, hata kama damu inaendelea kutoka, faghsili anki dama, jisafishe damu yako, thumma salli, kisha endelea na kusali. Hii ndiyo hukumu ya